Shukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa roho zetu, kwa bongo zetu tumefanikiwa kuadhimisha siku hii muhimu zaidi katika historia ya nchi yetu, ingawaje hawakuturuhusu kwenda mbele ya bunge na kuweka maua. Tulipata kwamba bunge is barricaded, barbed wire kila mahali, askari kila mahali. Today this is a police station, a police state, a police state. Hii ni nchi ambayo inatawaliwa kimabavu siku ya leo, na sisi hatuna ubaya, tunakumbuka vijana wetu na hatutalala maovu yakizidi kutendeka. Kwa hivyo ni wazi hawa watu wanahitaji kwenda nyumbani. One term, one term, one term.
Harambee! Harambee! Asanteni kujitokeza na kujiunga na familia za wale waliathirika mwaka jana sababu ya Finance Bill 2024. Mwaka wa 2023 sababu ya Finance Bill mbovu ya 2023 iliongeza gharama ya maisha kwa Wakenya wote. Leo tumekuja kujiunga na vijana wetu na familia zao. Tuko hapa na wale waathiriwa, tumeomba na familia pale Holy Family Basilica, tumeomba hapa All Saints Cathedral, na tunataka tuambie Wakenya wote popote ulipo ujitokeze siku ya leo, say a prayer for these families, pray for justice and pray for an end to this ignoble regime ambayo imeumiza Wakenya na inaendelea kuumiza Wakenya. La mwisho tuambia Bwana Ruto, Bwana Sakaja, mambo ya hawa kutumia goons kutisha Wakenya wasifanye maandamano. Wanasema ukipanda upepo utavuna tufani. Bwana Ruto, ukipanda upepo wa goons utavuna tufani ya mauti wa Wakenya. Usilete hate Kenya. Sisi tunataka tuishi kwa amani.